Asante sana, asante sana, asante sana. Na jamani, naombeni kila mmoja akae sehemu yake kwa utaratibu unaofuata, ukizingatia muda sio rafiki. Naombeni kila mmoja akae sehemu yake. Pia wageni waalikwa mwanze kusogea eneo la tukio ili kusudi tuweze kwenda na muda. Kuja sasa walengwa, naomba tushangilie kwa mbwembwe moja kwa moja mpaka sehemu yao. DJ asante, naomba moja kwa moja asogee mpaka sehemu yao. Lakini pia jamani, utaratibu upo hivi, ni kwamba kabla hatujaanza utambulisho, kwanza naombeni mtabasamu, na kama umekuja na masuala ya nyumbani yaache huko huko. Kumbuka hili swala ni swala la furaha, pia wote inabidi tu enjoy, maana tumeamua kuja usiku huu kwa lengo la kumsapoti mwenzetu na kumuunga mkono kwa hili aliloliamua kulichagua. Asante DJ. Na utaratibu unaofuata ni utaratibu wa aina moja. Utaingia utambulisho, na baada ya utambulisho tutakuwa tukicheza mziki kidogo, lakini baada ya hapo nitawaelekeza. Lakini kwanza naombeni tuingie kwenye utambulisho. Kwanza naanza kumtambulisha Fazo ambaye ndiye aliyetufanya tukusanyike hapa. Wote shangilieni kwanza. Naomba nimkabidhi kisemeo.
Asante sana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Nzuri. Nimewaitani leo kwenye hafla fupi. Leo ni siku yangu mimi na bebi wangu Madam Diana. Ni siku ambayo nitamvisha pete, lakini pia sikuja peke yangu, nimeongozana na wenzangu. Naomba nimtambulishe kwenu, maana bila yeye nisingekuwepo mimi. Mama yangu mzazi, Mama Fazo. Pia naomba nimtambulishe kwenu mjomba wangu, apunge mkono. Lakini pia kwa mbali namuona kameramani, rafiki yangu Bravo, naomba wapungie mkono. Kwa mbali namuona bosi wangu Mr. Filibeti, yeye ndo ananifanya naishi mjini. Kule gereji kunakuwaga kwa moto sana
kabisa.
Kwa mwisho naomba nimalizie kwa mpenzi wangu Madam Boss Diana. Pia nawakaribisheni wote katika hafla ya leo, tupo pamoja. Naomba nimpe maiki pia bebi wangu awatambulishe aliyewaalika.
Habari zenu mabibi na mabwana.
Salama salama.
Siku ya leo nina furaha kubwa sana kwa sababu ni siku ya utambulisho wa uchumba wetu kati ya mimi na mpenzi wangu, mchumba wangu Fazo. Lakini pia ninaomba nitambulishe uwepo wa wageni niliowaalika. Nitaanza kabisa nitambue uwepo wa mdogo wangu Angel, popote pale alipo apunge mkono. Asante. Lakini pia nitambue uwepo wa rafiki yangu Naya. Asante.
Nitambue uwepo wa wafanyakazi wenzangu kazini, lakini pia marafiki zangu wa karibu sana. Asante. Mwisho kabisa nimalize na kumtambulisha mchumba wangu kipenzi, my sweetheart, somebody Fazo, popote pale alipo. Okay, asante.
Asante, asante. Piga makofi na vigelegele kwao.
Jamani, naomba niwaambie ukweli, kijana wangu umependeza sana. Unajua ulivyokuwa unatengeneza kule magari, nilikuwa najua kabisa wewe hauwazi hata kuoa, lakini hapa nimetambua umekuwa sasa, na imani kazi zangu naenda kuzifanya vizuri sana. Mimi binafsi ni bosi wake Fazo, kwa hiyo nitatoa 100,000 kwa ajili yake. Jamani, makofi tafadhali. Asante, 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 asante sana. Pia niwashukuru kwa kila kitu. MC.
Asante, asante. Labda kama kuna mwingine ananyongeza, lakini pia kama hakuna, naomba kuna mtu kanyosha mkono kule. Chukua kisemeo.
Kweli my friend, uko vizuri, umependezana. Good luck for you my friend. Mkuwe na maisha mazuri, muweze kuwa mko poa, mpeane vizuri.
Asante, mmesikia maneno matakatifu. Sasa naona kuna mwingine pia.
Nafurahi sana kwa siku ya leo ndugu yangu kupata mwenza. Rafiki yangu Fazo, nakupa pongezi sana, tena pongezi kubwa sana kwa matilia hapo.
Asante, asante. Nadhani pia mama ana kitu cha kuongea kuhusiana na wanawe, hivyo nampelekea kisemeo kwa ajili ya mawili matatu. Mama, chukua maji.
Mimi sina mengi ya kusema, zaidi tu niseme kwamba nimefurahi kuona mwanangu anafikia hii hatima ya kumvisha pete mwenzake. Hongera sana mwanangu kwa hatua uliyofikia, lakini pia nikukaribishe mwanangu, karibu kwenye familia.
Asante mama, asante.
Asante mama. Lakini pia namuona mjomba. Mjomba pia ni mama jamani, hivyo natumaini atakuwa naye analo la kuongea. Karibu mjomba.
Asante, asante. Anko, nimefurahi sana swala ulilofanya, hatua iliyoifikia, na kusapoti sana kwa hilo. Nitakusapoti anko kwa shughuli nilizonazo, nitakusapoti usafiri na kuahidi usafiri wa gari na kukufungua hapa hapa. Gari liko hapo nje ya geti. Asante.
Jamani, next kingine ni muda wa zawadi jamani. Hivyo tutaanzia kwa wafanyakazi wake wateta zawadi, watakaofuata ni marafiki zake na Diana, watakaofuata tena ni mabibi na mabwana. Watafuata marafiki zake, pelekeni zawadi popote mlipo. Baada hapo, mjomba kama mjomba apeleka zawadi.
Pia wafanyakazi wake, kama kuna wafanyakazi, kama kuna mabibi na mabwana, naombeni wote muunganike hapo hapo ili kusudi tumalize hili swala. Asante DJ, asante DJ. Japokuwa kuna mtu mmoja sijaona kama ametoa, na ukizingatia ni mtu wa karibu kama alivyomtambulisha, lakini sitomtaja hapa, anajijua. Lakini mbali na hapa, utaratibu unaokwisha kufuata ni utaratibu ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu. Ni utaratibu ambao ndio unaotuleta hapa. Na utaratibu huo utakuwa ni wa kumvisha pete bebi wake, lazizi wake, maidia wake. Kwa hiyo wakati jaribio hilo linafanyika, naombeni shangwe na vigelegele, naombeni nderemo na vifijo wakati vinaruka. Tuende vizuri.
Leo ni siku muhimu sana na nina zawadi kubwa. Kabla ya pete, na kazawadi kangu kutoka sehemu ninayofanyia kazi kama kamshahara nilipopata leo, naomba nikukabidhi kabla sijakupa zawadi inayofuata. DJ.
Moyo umetulia tuli, penzi marashi na utuli, najisikia vizuri, peke yake kanifunga kufuli. Moyo umetulia tuli,
Asante. Na zawadi nyingine ambayo natakiwa nimpe ambayo ni special kwa leo ni pete.
Piga kelele.
najisikia vizuri, peke yake kanifunga
Nahitaji shangwe wakati jaribio hilo linafanyika.
ino wangu wa faida, kwake mimi wa faida, baba yote kanijazia, kwake mimi natangazania, mikononi ndo faida, makopo yote kanigawia, kanifungulia dunia.
Acha! Nani wewe kwenye sherehe zetu?
Jamani, poleni kwa usumbufu. Najua usiku huu ni usiku mtulivu, umeufanya kama usiku wa furaha kwenu, na hilo halipingiki. Lakini pia sijaja hapa kwa nia mbaya, wala mimi sio mgomvi wenu, ila nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Ukinisikiliza huenda ukatoka na faida au huenda ukajifunza kitu. Ni kweli kabisa, mimi ndio niliyekuwa mpenzi wa Diana hapo awali. Alinipenda sana, alinipenda sana, nikatumia upendo huo huo kama fimbo kwake. Huwezi amini furaha niliyoweza kuilinda leo hii imempata mlinzi wake. Fazo, nikupe hongera sana. Huenda usielewe ninachokizungumza, pengine ukafikiria labda huyu kijana ameuruka, huyu kijana amekuja kuharibu tafrija yetu. Hapana, mimi Madam Diana nilikuwa nikimpenda sana. Kutokana na tamaa zangu ndizo zimefanya Fazo ukafika hapa. Siwezi kukulaumu kuwa umeninyang'anya tonge mdomoni. Hapana, hizi ni tamaa zangu mwenyewe, na nasikitika sana kumpoteza mtu mwenye upendo wa dhati kama Diana. Hivyo basi, Fazo, nikuombe sana, mpende Diana, mpende sana. Diana ni mtu akipenda anapenda kweli. Diana ni mtu akiamua kujali anakujali kweli. Mimi kwake nilipata kila nilichokuwa nakihitaji, lakini sikujali. Tamaa zangu zimeniponza leo hii, mpaka leo nimempoteza Diana. Walisema chenye mwanzo hakikosi mwisho. Huu ndio mwisho wangu na Diana. Sitegemei uwe mwisho mbaya eti kwa sababu Diana amempata mpenzi wake mpya Fazo, kuwa mimi nitaumia kiasi hicho. Sawa, niwaambie ukweli jamani, mimi wakati Diana ananiacha sikuweza kulala, nilihangaika takriban mwezi mzima. Sielewi leo ni lini, leo tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, sijui, naishi kama zeta. Ndugu zangu, ni kumove on ni kazi kubwa sana. Wengine naona mnaweza mkawa mnasema nawapotezea muda, lakini mnisikilizeni. Nyie ambao mnashangilia sherehe hii, inatakiwa maneno haya muyasikilize kwa makini, lakini pia mumsisitize sana Fazo kuweza kumtunza vizuri Madam Diana, yasije yakamtokea kama ya kwangu. Naumia sana, tamaa zangu zilisababisha nimchiti na rafiki yake. No, mapenzi ya baba jamani. Wengine mnanidharau, lakini ipo siku yatawakuta kama ya kwangu. Hii ni elimu, sio kwako tu, hata wale majumbani. Usaliti sio mzuri, lakini tamaa ni mbaya sana. Tamaa ilimponza fisi. Leo hii mimi nimekuwa fisi. Naombeni nibariki hili tukio lenu. Sina kinyongo, si wachukii, nafurahi kama madamu utaendelea kuwa na furaha milele. Lakini Fazo, itunze furaha ya Diana. Asanteni sana. Wengine naona mnataka maiki, pengine mnawaza na wachelewesha kula wali na pilau mzuri mtu. Nashinda kuongea. Lakini siku ya harusi naombeni kitu kimoja. Mimi Diana simchukii, Fazo simchukii. Naombeni tushikamane tuwe kitu kimoja. Msiogope kuniambia siku ya harusi yenu. Nitatoa zawadi ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuanzia maisha. Asanteni sana.
Muda huliwa jamani. Jungu kuu alikosi ukoko. Na pia penye upendo pia kuna machungu, sawa? Lakini pia sio hilo swala, tunaendelea na swala letu lile lile. Naomba swala hilo likamilike huku nikisikia vifijo na nderemo. Shangilia, shangilia, shangilia.
Shangilieni jamani, au mna wivu? Ni uchumba si uchumba? Sasa ulikuwepo? Sema nini? Tumia kinywaji chako hapo hapo ulipo.
Yeah. Ah. Young Mo again. Shush.
Oh my god, it's DJ Thaniki again.
Yeah. Kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi. Ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man, ukikosea kidogo yeye anakuona uona mkosi. Da. Habari nyumbani ndani wataongea, yani penzi limekolezwa na aloe vera. Sasa ukimcheki pisi hautakompea, utasema huyu ni chuga au tu wa Mbeya. Oh my God, usije hii siyo bad man. Nilianza kama utani kumpenda fulani, ana mapenzi ya kweli mkiwa tu chumbani, na nasimtaji jina yanakia nani. Utatamani ukae pembeni usome mchezo kocha, kuna mudu utajiona we ni fungu la kukosa. Moyo na mwili kwa mbali navyo vinabishana, damu ina push kitu nasikia nyama kwa nyama. Si angesema tu mapema, maana na ile tela nilounga kaikata. Alisemea skoni tupendane mpaka kufa, leo ananona zuzo na kunikatia makopa. Sikujua na bipu nikamjazia vocha, nikajitia wivu kumbe mwala na nichola. Moyo kichaku kiwa mbali uwezo kaotea, nikasahau nikaona nicheze patapotea.
Kuna muda natamani bora ningeanza moja, japo baridi acha nikae mbali naye, tena bila kujali kamwaga ugali na mboga, japo baridi acha nikae mbali naye.
Yeah. Asema penzi kweli kitovu cha uzembe, na kukaa kichizi so mpaka uishi milembe. Unayempenda leo ndo yule wa muza genge, we unalingia gari mwenzio anachezea pembe. Na so lazimu ishi bila kuumizwa, unaweza toa machozi yaka.